Ninawakaribisha wapenzi watazamaji kuja kwa haya mazungumzo, tuzungumzie siasa ambazo zinazidi kutokota na kuchemka katika taifa letu la Kenya. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninaomba tuweze kusahihisha register. Je, mtazamaji wangu unanipata kutoka wapi? Uko Kenya? Unanipata kutoka kaunti gani? Unanipata kutoka constituency gani? Unaweza ukapata mtu wa kwenu mwenye anakuangalia hapa na msalimiane mkipatana. Kama ni kutoka Kisii msalimiane, kama ni kutoka mlima msalimiane. Kama uko nje ya Kenya vile vile, naomba uweze kuniambia. Mkipatana watu wa Amerika salimieni, salimianani. Watu wa Uarabuni msalimiane vile vile vile. Karibu tusonge mbele. Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na vile vile mbunge wa Kikuyu, aliogopa kuzungumza kwenye mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou, David Kiaraho. Sasa katika kanda hii nataka nikueleze ni kwa nini Kimani Ichung'wah hakuzungumza. Kwa sababu kwenye program ambayo ilikuwa imetolewa na serikali walikuwa wamesema kwamba local leaders watazungumza, alafu waalike viongozi wa bunge la seneti na kitaifa majority wazungumze, alafu waalike speaker, speaker aalike Kindiki, Kindiki aalike William Ruto. But walilazimika kubadilisha maneno. Number one, Gachagua alikuwa pale, wakaona ground imebadilika, walilazimika kumpea Rigathi Gachagua nafasi azungumze, kwa sababu mambo hayangaendelea kukaa sawa endapo Gachagua hangezungumza. Number two, walilazimika kumpea John Methu nafasi akazungumza, kwa sababu endapo wangemnyima nafasi bila shaka wangekiona cha mtema kuni. Number three, walilazimika kumnyima Kimani Ichung'wah nafasi asizungumze kwa sababu walisoma jinsi ambavyo mambo yalikuwa kwa ground. Kindly piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tufanye nini? Tusonge mbele. It was a must that Kimani Ichung'wah azungumze. Sijui kama nimewaambia mlike video, tafadhali ninaomba mlike video. Kimani Ichung'wah alikuwa ni lazima azungumze kwa sababu yeye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, mahala ambapo huyu mbunge David Kiaraho alikuwa na hudumu. So lazima angezungumza kwa niaba ya wabunge. Na bunge la seneti Aaron Cheruiyot lazima angezungumza kwa niaba ya maseneta. Lakini hawakuzungumza. Why did Kimani Ichung'wah not speak? Number one, Kimani Ichung'wah aliweza kuepuka mgongano wa hadhara na waombolezaji ambao walikuwa wamefika pale. Mnaelewa Nyandarua is part of Mount Kenya, na Kimani Ichung'wah ana kisiwa kwamba yeye ni wale ambao ama ni miongoni mwa wale ambao wanamchukia Rigathi Gachagua. Mumeona hata kipindi ambapo Kimani Ichung'wah alipokuwa anazungumza Kiambu nyumbani kwao, jinsi ambavyo alikuwa anapigiwa kelele. Je, Nyandarua angefanyiwa nini? Angerushwa hata mawe. Sasa Kimani Ichung'wah aliepuka kuzomewa na umati na aliona kwamba pangekuwepo na mvutano baina ya yeye na wananchi. Hata John Methu, seneta wa Nyandarua, alimwambia Kimani Ichung'wah hivi, alikuwa amemwambia mapema, kama wewe ni mwanaume umezoea ukitusi Rigathi Gachagua, leo uko hapa Nyandarua, Gachagua yuko, mtusi tuone. Even Rigathi Gachagua alisimama akamwambia Kimani Ichung'wah, leo ungesimama hapa ungekiona cha mtema kuni. Nyinyi ndio mmeharibu serikali. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah aliogopa na kuepuka mgongano wa hadhara na waombolezaji na wanamlima Kenya.
Nimeona Speaker wa National Assembly hapa. Bwana Speaker, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51, that to discuss somebody who does not sit in the National Assembly.
There must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51.
Lakini niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Lau usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze, uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo wako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Sana. Na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi, nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila.
We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu. Tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us.
Kwa hivyo ndio maana Kimani Ichung'wah aliamua kukaa kimya ili kuepuka aibu au mzozo wa hadharani. Angezomewa, angefukuzwa, na pale ndipo amekuwa akisema kwamba ni nyumbani mwake. Namba 2, unajua Kimani Ichung'wah anasema kwamba yeye ni kiongozi kutoka mlima, kwa hivyo pale ni nyumbani kwao. Namba 2, Kimani Ichung'wah alipima hali ya anga, jinsi ambavyo John Methu, seneta wa kaunti ya Nyandarua, alivyopokelewa, akagundua kwamba hapana, umati ambao ulikuwa upande wa Nyandarua haukukuwa upande wake, ulikuwa upande wa one term. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ana champion two term. Angesimama hivi angekiona cha mtema kuni. Ichung'wah angekabiliwa na mapokezi mabaya, yani heckling. Sijui kama unanielewa. Angekabiliwa na mapokezi mabaya kwa sababu ile Nyandarua it is automatically one term, pure one term. Hata nimekuundia kanda hapa jinsi ambavyo wananchi waliweza kuondoka kwenye mkutano wa haya mazishi William Ruto alipokuwa anazungumza. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah aliona kwamba akisimama hivi mapokezi yatakuwa mabaya, na akaona kwamba hapana, ataharibu ile hafla ya mazishi. Kwa hivyo wakati mwingi wanasiasa wengi huepuka kuzungumza ili kulinda taswira, kwa sababu niliona Osoro akijaribu kumwambia enda zungumza, akamwambia hapana. Kwa nini? Alisoma ground jinsi ambavyo ilivyokuwa. Na nimekuambia lazima angezungumza kwa sababu yeye ni kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa, mahala ambapo huyu mbunge Bwana David Kiaraho alikuwa na hudumu. Kwa hivyo he should have spoken on behalf of the parliament. Hata kuna stakabadhi ambazo niliona spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alikuwa anapea mke wa Kiaraho. Bwana Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa anapaswa kufanya hilo. Just imagine spika wa bunge la kitaifa alipokuwa anazungumza, Moses Wetangula alikuwa anazungumza, anaambiwa one term. Unafikiri ni kipi ambacho Kimani Ichung'wah angefanyiwa? Sijui kama unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji. Number 3, hapa nayo naona tunaweza tukakosana watu wengi, lakini lazima niwaambie uzuri, mimi huwa nasema ukweli. Kimani Ichung'wah yaweze ikawa kwamba aliamua kutumia ukimya wa kimkakati kutuma ujumbe kuwaambia wanasiasa wa upinzani au wanasiasa wengine kwamba sio kila mahala unapaswa kuzungumza. Wakati mwingine Ichung'wah aliona kukaa kimya ni vizuri. Sasa aliepuka kupea kina Rigathi Gachagua nafasi ya kisiasa kubwa, kwa sababu trust me, angepigiwa kelele, siasa zake zingezikwa hii leo, mtu mwenye anaitwa Kimani Ichung'wah. Kwa hivyo aliepuka kauli zitakazotumika dhidi yake kwamba alienda akazungumza Nyandarua akakataliwa. Lakini kusema ukweli, nayo angezungumza hivi leo, nayo angetairishwa kwa mara ya pili au angetairiwa kwa mara ya pili. Si amemwambia juzi tu, alimwambia Rigathi Gachagua eti kwamba wewe kama wewe ni mwanaume kuja Kikuyu this coming weekend starting from Friday or Saturday there, Rigathi Gachagua is going to Kikuyu.
Sasa aliogopa akisimama wananchi watamuuliza, ulisema kwamba Gachagua asikuje Kikuyu, akikanyaga pale atatairishwa kwa mara ya pili, na yeye maybe angetairiwa kwa mara ya pili. Kimani Ichung'wah is among those people who open mouth kila wakati, lakini leo aliamua kukimya kwa sababu alijua kwamba pale angenyolewa bila maji. Nimekuwa nikiwaambia kwamba unaona huu wembe angepakwa sabuni vizuri aanze kunyolewa bila maji. Hata kwanza sabuni ingekosekana, angenyolewa vilivyo. What message can you give to Kimani Ichung'wah? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kama hujaweza kujisajili kama mpiga kura, wewe si rafiki yangu. By the way, inafaa kwanza kuonyesha kadi yangu iko hapa, iko hapa. Wewe si rafiki yangu kama hujaweza kujisajili kama mpiga kura. Tunataka kuleta mabadiliko na tunataka kuhakikisha kwamba hiyo kura yako inahesabika. Kimbia, wanaendelea kusajili watu, jisajili kama mpiga kura. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.